Somo langu lina kichwa cha somo chenye maswali kwamba kwa nini Mungu alihusisha ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kupitia wazaliwa wa kwanza?
Why?
Kwa nini Mungu ili wana wa Israeli wakombolewe kwenye utumwa wao ilibidi awahusishe wazaliwa wa kwanza?
Why did God, for the children of Israel to be redeemed, he had to involve the firstborns?
Narudia tena, kwa nini Mungu ili wana wa Israeli wakombolewe katika utumwa wao ilibidi awahusishe wazaliwa wa kwanza?
Why did God, for the children of Israel to be redeemed from slavery, he had to involve the firstborn?
Kwa nini?
Why?
Uliwahi kujiuliza hilo swali?
Have you asked yourself that question?
Mungu sangeweza tu kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani, sangeweza tu kuwatoa na kuwakomboa, lakini kwa nini Mungu aliwahusisha wazaliwa wa kwanza?
God could have saved the children of Israel from slavery. Could have brought them. But why did God involve the firstborn?
Kitu gani kilisababisha Mungu mpaka ahusishe wazaliwa wa kwanza?
What caused God to involve the firstborn?
Hiki ni kitendawili kingine ninachokupa.
It's a very big parable.
Lakini basi kama alihusisha wazaliwa wa kwanza, ni kitu gani Mungu kilisababisha ahusishe wazaliwa wa kwanza mpaka wa wanyama?
But if involved the firstborn, what led God to involve the firstborn of animals?
Kuna uhusiano gani wa wanyama, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, alafu na wazaliwa wa kwanza wa wanadamu?
What relationship of animals? Firstborn of animals and firstborn human beings.
Kwa nini wanyama? Kwa nini wasingekuwa tu wazaliwa wa kwanza tu wa watu?
Why animals?
Kwa nini mpaka wa wanyama?
Why not human beings? Why also animals?
Na je, kulikuwa kuna kitu gani ambacho Mungu ilisababisha auwe mpaka wazaliwa wa kwanza watoto ambao hawajui kosa?
What caused God to kill the firstborn that don't have any mistake?
Vijana walikosa nini?
What was their mistake?
Watoto walikosa nini? Uliwahi kujiuliza hilo swali?
Have you asked yourself that question?
Hili swali lina majibu ambayo yanaendana na maisha yetu leo.
This question has answers that goes along with our life today.
Amen? Yanaendana na maisha yetu leo.
It goes along with our life today.
Yanaendana na maisha yetu leo.
It goes along with our life today.
Na kwa nini sasa?
And why?
Kitu kingine lazima ujiulize, kwa nini wana wa Israeli walichukua siku nyingi sana kukaa kwenye maisha magumu, maisha ya utumwa,
Something else you need to ask yourself, why the children of Israel? They took so many days to live in a life that is hard, life of hardship, slavery,
maisha ya kufanana?
similar lives.
Na kitu gani wana wa Israeli kiliwafanya wako kwenye maisha magumu,
And what then? By the children of Israel, they were in hard life.
wanapitia magumu, maisha ya kufanana, lakini kwa nini hawakuomba?
They were going through hardship, familiar lives. But why didn't they pray?
Wanapita kwenye mambo magumu, wanapita kwenye maisha ya utumwa, lakini wako kimya, hawaombi.
They are going through hardship. They are going through life of slavery. But they are quiet, they are not praying.
Wako kimya, hawaombi.
They are quiet, not praying.
Kitu gani kilikuwa kinawasababisha wanapita mahala pagumu, lakini bado hawawezi kuomba?
What was causing? They were going through hardship, but they can't pray.
Ndivyo ilivyo leo.
That's how it is today.
Kuna watu unapita kwenye maisha magumu, unapita kwenye changamoto na unajiona una tatizo, lakini bado huna nguvu ya kwenda kuomba.
There are people you go through hard life. You go through challenges. And you see you have a problem. But you still don't have power to go and pray.
Huna.
You don't have.
Hata watu wakikwambia twende kwenye maombi, unaweza ukawakwepa, na wakati wewe ndo una shida.
Even when people tell you, let's go for prayers, you can escape while you have the problem yourself.
Watu wanakuambia kuna msaada kanisa fulani, kuna msaada Omega, kuna mtumishi wa Mungu anaombea na watu wanafunguliwa, lakini wewe mwenyewe mtu anaweza akakufuatilia na una shida wewe, alafu ukamkwepa na ukazima na simu usiende.
People tell us, I help someone. There's help at Omega. There's seven of God that people get delivered. People can follow you up and you escape. And you switch off your phone.
Na Mungu ananyamaza.
And God is quiet.
Mungu ananyamaza.
God is quiet.
Kwenye familia unaweza ukajiona kwamba familia yenu mnafanana,
In families you can find, in a family look similar.
maisha ya mfanano, kula yenu inafanana, kuishi kwenu kunafanana, vaa yenu inafanana, tembea yenu inafanana, ndoa zenu zinafanana, ajira zenu zinafanana.
The life has similarity. Your life is similar. Are you dressed is similar. Your walk looks similar. Your marriages are similar. Employments are similar.
Lakini usione kuna shida ukaanza kuomba kwamba Mungu naomba mimi unitofautishe na hii hali, na Mungu akanyamaza.
But don't see this a problem. Start to pray and say, you differentiate me from the situation.
Ijapokuwa unaweza ukawa umezaliwa na kitu kikubwa ndani yako cha tofauti na mfanano wa familia yako, lakini bado ukafanana na familia yako.
You can have been born with big something, different family members, but you still look familiar with them.
Hayo ni maswali ya kujiuliza.
So a question you need to ask yourself.
Na je, unamjua mzaliwa wa kwanza unayetakiwa kumwombea?
Do you know the firstborn that you're supposed to pray for?
Unamfahamu yupi mzaliwa wa kwanza sahihi wa kumwombea?
Are you aware which firstborn, the right firstborn, you need to pray for?
Nauliza tena, unamfahamu mzaliwa wa kwanza yupi sahihi wa kumwombea?
Are you aware which is the right firstborn to pray for?
Basi useme mzaliwa wa kwanza. Unaifahamu nafasi ipi sahihi ya mzaliwa wa kwanza wa kuiombea?
Do you know the position? Which is the right position of the firstborn to be prayed for?
Soma kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na uruke pale uende mstari wa 12.
The book of Exodus chapter 13.
Kutoka sura ya 13, taenda haraka.
Exodus chapter 13, verse 1.
Mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote. Nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote. Maana yake uitilie damu ya Yesu katika nafasi ya wazaliwa wa kwanza wote.
Use the blood of Jesus in the position of the firstborn, all firstborn, all firstborn.
Wote. Tunapomaanisha wote, hata wale waliozaliwa nje ya ndoa ya mama yako, nje ya ndoa ya baba yako.
Means all. And those who are born outside marriage of your mother, outside marriage of your father, are you aware of those firstborn?
Sasa je, unawafahamu? Kwa ndio maana nimekuuliza swali, je, unafahamu
That's what I'm asking question.
Do you know the right firstborn in your life, on your family that you're supposed to pray for?
mzaliwa wa kwanza sahihi kwenye maisha yako au kwenye familia yako unayotakiwa kumwombea? Inawezekana unaombea wazaliwa wa kwanza lakini sio sahihi, ndio maana hujapata matokeo mazuri ya maombi yako.
Maybe you're praying for firstborn, but they are not the right one. That's you don't have God's out of your prayers.
Nafasi ya uzaliwa wa kwanza ndio nafasi iliyoko wazi kwenye ulimwengu wa roho.
The position of the firstborn is a position that is open in the realm of spirit.
Ni nafasi iliyoko katikati ya ulimwengu wa roho, nafasi ya wazi ambayo Mungu, unapoita Mungu maombi yako kwenye familia, ili Mungu aingie kwenye familia yako lazima apite nafasi ya wazi kwenye familia yako ambayo inaitwa marango.
The position that is in the middle of the spirit. When you call God, you praise the family. For God to enter the family, you have to go through the open space that is called gates.
Soma Zaburi ya 24 mstari wa 9 na wangapi?
Psalm 24 verse 9.
Wa 7 na wa 9. Anasema inueni vichwa enyi marango, mfalme wa utukufu aingie.
Lift up gates,
Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya wazi ambayo ipo kwenye familia yako.
the King to enter. The firstborn is the open space, that is the family. When you pray, for God to enter in your family, is the open space, that is the firstborn.
Unapoomba ili Mungu aingie kwenye familia yako, anapita kwenye nafasi ya wazi ambayo ni mzaliwa wa kwanza. So,
Zaburi sura ya 24 mstari wa 7,
ndio na wa 9. Endelea 24 mstari wa 7, wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ndio. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu. Nani mfalme wa utukufu? Si ni Mungu?
Who is King of glory?
Sasa hii milango ina vichwa, hiyo milango ina kichwa.
Does the gates they have hands?
Hapa anaongelewa nani? Anaongelewa nani?
They are talking about God.
Mzaliwa wa kwanza ndio lango la familia yenu.
The firstborn is a gate of your family.
Hata unapoomba hapa, Mungu anataka kuvisit familia yako, anatafuta mlango wa wazi, ni mlango wa mzaliwa wa kwanza ndo anakuja.
When you pray, God wants to visit your family. You look for open door. Who is the firstborn?
Ni nani mfalme wa utukufu?
Ni nani mfalme wa utukufu? Huyo anauliza, alafu anatoa majibu, anasemaje?
Bwana mwenye nguvu,
Bwana mwenye nguvu ndo mfalme wa utukufu.
hodari, Bwana hodari wa vita.
Hodari, Bwana hodari wa vita, huyu ndo mfalme wa utukufu. Ndiyo, endelea.
The King of glory.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele,
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Amen.
Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza sio mtu.
The firstborn is not person.
Mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya wazi iliyoko kwenye familia yako, kwenye uzao wako.
The firstborn is an open space that is in our family, in our nation.
Ndio maana utakuta wazaliwa wengi wa kwanza wanapigwa na maisha yao ni magumu, mashambulizi yao ni makubwa.
You find many of the firstborns, they get strikes. Their life is very hard. There are big attacks.
Nauliza, nani mzaliwa wa kwanza?
Who's the firstborn?
Nani una mzaliwa wa kwanza?
Who's firstborn?
Nani una mtoto wa kwanza? Umezaa mtoto wa kwanza, una mtoto wa kwanza. Wewe angalia tu maisha ya mtoto wa kwanza na watoto wengine.
Look at the life of your firstborn.
Huyu wa kwanza ni kaka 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 baba. Yaani anapita, kumbe yeye ni malango ya baraka kwenye familia.
The friendship. They are guys of blessings to family.
Na adui anapambana kupitisha mabaya.
The enemy is fighting to perceive in evil.
Sasa nafasi hiyo ya huyo mzaliwa wa kwanza unaijua?
That space of firstborn, do you know it?
Ni nafasi ipi sahihi unayotakiwa kuiombea kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako?
Which is the right position. You need to pray to his firstborn, the family.
Hapa nimekusomea. Anasema Bwana akanena na Musa. Nimerudi tayari kitabu cha Kutoka 15. Bwana akanena na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguae tumbo katika wana wa Israeli. Kila afunguae tumbo. Manake kama kuna kila afunguae tumbo, vile vile kuna kila aliyefungua viuno vyako.
There's no first prophecy. It's one opened your womb.
Kuna kila aliyefungua viuno vya baba zetu, matumbo ya mama yetu.
It's one opened the womb of our mothers.
Ni nani?
Who is it?
Yupo? Yuko wapi?
Is he there?
Ndo swali linakuja.
That's a question.
Kila afunguae.
Whosoever opens the womb, you are married.
Inawezekana hapo mmeoana na mtoto wa kwanza, lakini wa kwanza mkiwa kwenye mahusiano kule mlishapiga chini.
You are firstborn. The firstborn relationship, you aborted.
Sasa unajua wazee watatuonaje bwana, tupige chini. Bibi harusi anamelemeta, kumbe ni mama mzaliwa wa kwanza.
The bride is glad.
Biblia inasema kila afunguae tumbo.
Everyone opens the womb.
Maana ya kufungua tumbo, mimba ya kwanza iliyoingia kwenye tumbo la mama yako au iliyoingia kwenye tumbo lako, au mimba ya kwanza ambayo baba yako alimtungia mtu,
The meaning opens the womb. It means the first pregnancy that entered into your mother's womb or in your womb. The first pregnancy that your father made a woman to conceive.
ile mimba ya kwanza ambayo wewe uliwahi kutunga na unajua kwenye akili yako iko wapi.
The first conception you had.
Hata kama ulikuwa kwenye mazoezi ukatunga mimba.
You are in exercise and you conceived.
Ndio mzaliwa wa kwanza. Muulize jirani yako, mfungua kiuno chako na tumbo yuko wapi?
Where is your firstborn?
Mfungua anasema nitakasieni wazaliwa wenu wote, kila afunguae tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama ni wangu.
The firstborn, consecrate to me. All your firstborn among the Israelites, of human or animal, they belong to me.
Wa binadamu na wa wanyama ni wa nani? Ni wangu.
Whether human or animal belongs to me.
Jamani, mbuzi wetu hawa tunafuga mbuzi. Mbuzi akibeba mimba ya kwanza, si unajua huyu mbuzi kabeba mimba ya kwanza, kalikuwa kambuzi kadogo, kamekuwa kamekuwa kamekuwa, kamebeba mimba ya kwanza, kamejifungua Katoto kambuzi kengine.
I keep goats. If the goat is pregnant, you know, the goat is pregnant. Has delivered another young goat.
Lakini wanadamu kujua amebeba mimba ya kwanza ni ngumu.
But human beings to know this, therefore, firstborn
Wanaojulikana ni wale wenye plate number walioamua kujionyesha.
are the ones who are in marriage.
Amen. Amen. Lakini Mungu anahusika na wale wazaliwa wa kwanza waliofungua matumbo.
God deals with firstborn who opens the womb.
Mstari wa 11 anaendelea. Ngoja niendelee kukupa kujitafakari.
Verse 11.
Itakuwa ndio maana Mungu alianza kusema nitakasieni, kwa sababu alijua tunatakiwa kuomba rehema kwenye hiyo nafasi.
He knows to ask for mercy in that position.
Hakusema ni waombe, hakusema wabariki, hakusema wafungulie mlango.
He said, bless them. To open up them.
Alisema nitakasie, kwa sababu anajua hiyo nafasi ina shida, lazima iombewe damu itakaswe.
Sanctify. You know, that position has problem.
Hiyo nafasi ni ya kuombea rehema.
There must be blood sanctified. That position needs to be prayed for mercy.
Haiko sawa.
It's not right.
Hata ujikaushe wewe mwenyewe unajua haiko sawa.
You know, it's not okay.
Sema nafasi. Mwambie yako nafasi.
The position.
Mstari wa 11 anasema itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanani kama nilivyokuapia wewe na baba zako na kukupa. Mstari wa 12 anasema ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo. Full stop. Kila afunguaye tumbo, kuna koma pale. Alafu anaendelea na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye. Kuna tofauti ya mzaliwa wa kwanza uliye naye na mzaliwa wa kwanza ambaye hauna, alifungua tumbo.
The difference between firstborn that you have and the firstborn that you don't have opened the womb.
Soma Biblia yako vizuri. Read your Bible. We niangalie, lakini read your Bible, si mimi. Anasemaje? Pastor nisomee, Pastor Peter. Unaelewa tuliko? Nisomee. Nisomee hapo, nisomee. Nisomee. Una Biblia? Una mic? Hatajaona. Soma msomaji wangu, soma vizuri.
Mstari wa 12.
Na we angalia Biblia yako, fuatisha hapo, eh?
Mstari wa 12, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo.
Ndio. Ndio. Kila afunguaye tumbo kuna nini? Mheshimiwa, hapa kuna nini? Umepaona?
Napaona si hapa nishapapigia mstari.
Amesema utamwekea Bwana kila afunguaye.
Kila afunguaye tumbo.
Alafu kuna nini hapa? Wewe si ulikuwa mwalimu?
Hapa sioni sasa.
Ah, haoni huyu. Ngoja tuende kwa lecture. Si ulikuwa mwalimu eh? Ulikuwa unatufundisha imla. Haya. Hapo kwenye kila afunguaye tumbo useme kilichopo. Hajaona. Katibu, ulikuwa mwalimu eh?
Kuna koma.
Kuna nini?
Koma.
Maana yake hiyo sentence imefanyaje?
Imekamilika.
Imekamilika na mtu ametulia.
Ndio.
Inayofuata inasemaje?
Na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye.
Uliye naye. Kwa kuna yule aliyefungua tumbo hajulikani alipo. Alafu kuna uliye naye. Kwa hawa ni wazaliwa wa kwanza wangapi? Kuna mtu unanielewa? Umeona? Umepaona? Umepaona kijana? Hebu soma vizuri. Soma mpaka mwisho.
Ndipo atamwekea Bwana kila afunguaye tumbo, koma,
Ndio. Kuna nini hapo? Koma, maana yake hiyo sentensi.
imeisha. Na kila mzaliwa wa kwanza aliye naye.
Ndio. Uliye naye. Kila maana yake hapo kuna wazaliwa wangapi wa kwanza? Kuna yule aliyefungua tumbo ambaye mimi na wewe majibu tunayo moyoni.
So open the womb.
Kama ndo huyo alionaye, yani kuna yule aliyefungua tumbo kama ndo huyo huyo uliye naye, jina la Bwana libarikiwe milele, amina.
This one open the womb, the one you have. If it's the one, may the name of the Lord be blessed.
Lakini sehemu kubwa wafungua matumbo hawapo,
Big percentage of the womb open are not there.
ila uliye naye ndo huyo unamuita mfungua tumbo.
But the one you have, you are calling them the first womb child.
Sasa Mungu akajua wanadamu, akasema niwekee mzaliwa wako wa kwanza kila afunguaye tumbo, akaweka kituo, na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye.
Set apart the first offspring. Everyone opens the womb, and every firstborn that you have,
Swali linakuja, uliye naye ndo aliyefungua tumbo au una wazaliwa wa kwanza wawili?
the one you have, the one opens the womb.
Leo tukikuuliza mzaliwa wako wa kwanza aliyefungua viuno vyako wa kwanza, unaweza usijue hata yuko wapi, wala umjui nani ulimpa hiyo.
The firstborn. You may not be aware whether the firstborn is.
Hata leo wanacheka mpaka wanashika kichwa. Kwa hiyo ndo maana Mungu sentensi ya kwanza anayomwambia Musa anasema nitakasie.
That's why God, the first sentence, it tells Moses, consecrate.
Manake ombea hiyo nafasi, weka damu ya Yesu.
Pray for that possession. Sprinkle the blood of Jesus.
Na ndio maana ukombozi wa wana wa Israeli haukutokea mpaka iliporuhusiwa damu ya mwanakondoo kwenda kutakasa ile milango, kwa sababu milango aliyokuwa nayo ya wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli ilikuwa sio milango sahihi.
And that's why redemption of the children of Israel did not happen until the blood of the Lamb was allowed to go and consecrate those doors. Because the doors are there for the firstborn, the children of Israel, was not the right gates.
Ndio maana akamwambia kila nyumba ichinje kondoo na ipake damu kwenye miimo ya milango na ndio mtatoka.
That's why every house to sacrifice a lamb and sprinkle the blood at the door.
Kwa nini? Kwa sababu maana yake ni utakaso, kwamba hii milango tunayoiona kama wazaliwa wenu wa kwanza sio wenyewe.
The blood is sanctification.
Kwa hiyo inabidi iachiliwe damu ya msamaha, iachiliwe damu ya Yesu, ili damu ya Yesu iende kuwapa haki hao waliopo, ili ndio wawe wazaliwa wa kwanza kwa haki ya damu ya Yesu Kristo, alafu ndio ukombozi utokee.
There must be blood for the lamb, the blood of Jesus, to give them their rights, the ones who are there. They are the firstborn by the right of the blood of for redemption to occur.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anaanza kunielewa kwamba
Is somebody understanding now?
sasa hii ndio ilikuwa sababu
That's what the main reason.
Mungu anatamani kupita kuwatoa wana wa Israeli, lakini hana mlango.
God wants to pass by to redeem the children of Israel, but there isn't a gate.
Mlango akiutazama hivi haoni sio wenyewe, anaona ni mlango ambao sio wenyewe,
He looks at the gate, that's the solution. He sees it's not the right door.
sio wenyewe.
It's not the right door.
Ukirudi nyuma kule sura ya 11 kwenye Kutoka hapo hapo sura ya 11 na ule mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri.
Exodus chapter 11, verse 1.
Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Manake baada ya pigo la mzaliwa wa kwanza kuhusishwa, ndio mtatoka kabisa kabisa.
After the firstborn is involved, they will live completely.
Manake total deliverance.
The love kufunguliwa jumla.
Manake unatoka kwenye vifungo vya familia, unatoka kwenye maisha ya kufanana kwenye familia, unatoka kwenye aina fulani ya chakula kinafanana, mavazi yanafanana, kazi mnafanana, muonekano na mtembeo na nyumba zenu na kila kitu chenu kinafanana.
They come out of family bondages. They come from similar lives. They come from certain kind of similar food, similar garments, similar jobs, similar appearance, similar work,
Sasa ili utoke, anasema mpaka amuhusishe mzaliwa wa kwanza, na kwa pigo.
and everything of yours looks similar. For you to come out, he has to involve the firstborn.
Baada ya hilo pigo anasema ndipo atawapa ruhusa mtoke kabisa kabisa.
Through plague after that plague. That's when he give you permission to live completely.
Manake ili utoke kabisa kabisa kwenye roho za familia yako, kwenye matatizo ya ukoo wako, lazima uhusishe maombi ya utakaso juu ya mtoto wako wa kwanza, ili utoke kabisa kabisa kwenye mfanano wa ukoo wako.
To live completely. The spirit of your family, from the problem of your clan. You have to involve prayers of sanctification. Concerning your firstborn, for you to come out completely from the familiarity of your clan.
Leo hatutoki kabisa kabisa.
Don't get delivered completely
Kwa nini? Kwa sababu tumeombea nafasi zisizo sahihi.
because we pray for wrong possession.
Lazima uihusishe nafasi ya mfungwa tumbo na uhusishe nafasi ya aliyopo,
You have to involve the first or womb opener, and the person is there already, the firstborn.
alafu uchukue damu ya apply pale. Wengi tunatoka na kurudi, tunafunguliwa tunarudi, tunaponywa tunarudi.
You get delivered and go back to bondages. You get healed and go back to diseases.
Mabadiliko yanatokea, baadaye yanacheza cheza ni kama yanaelekea kurudi.
Changes come, they shake, they go back to their past.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, lipo bado pigo moja.
God told Moses, there's one more plague.
Mimi naamini msimu huu wa Januari tuna pigo moja la kuwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi za maadui zetu, na wakishapigwa tutatoka kabisa kabisa kwenye vifungo na utumwa wao.
I like believe during this season of January. We have one plague to strike all the firstborn and enemies. When you strike them, from their bondages.
Sema natoka kabisa kabisa.
Say, I'm coming out completely.
Sema natoka kabisa kabisa.
I'm coming out completely.
Hiyo sauti unataka ubaki baki. Sema natoka kabisa kabisa.
I'm coming out completely.
Amen.
Amen.
Anaambia Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri.
God told Moses, there's one more plague remaining that I'll bring to Pharaoh and Egypt.
Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa.
Afterwards, he gave you permission to leave. When he gives you permission, he'll send you away. Leave completely.
Atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Maanake kuna roho fulani kwenye familia, kuna matatizo fulani kwenye ukoo, mizimu na miungu imeshikilia majina ya wazaliwa wa kwanza ambao yenyewe inawajua, kwa sababu inakujua tangu ulipotoka kijijini, ulipozaliwa kadogo, na wanajua mimba zako zote ulizowahi kubeba na ukatoa, na wanajua mimba zote ulizowahi kupachika wasichana na ukatoa hela wakatoa.
There's no spirit of the family. There are problems of the family. Ancestors and gods are only the names of the firstborn. They know them. They knew since you were born. They know the pregnancies that you carried and discovered. They know the pregnancies you made ladies conceive.
Kwa hiyo shetani au ile miungu na mizimu inashikilia wale ambao walitolewa na inaungana nao, alafu ndo inaanza kusema mbona kama wewe alikutoa ukafa, Kwa nini wale wa kwake waishi na wafanikiwe?
The gods and ancestors, they are holding the ones that discouraged. They say, They miscarried them.
Ndio maana kuna watu leo wanasema, anaota ndoto mtoto wake anasema, mbona mimi mama ulininyonga, mbona mimi ulinitupa chooni?
Why should the children live and be successful? Their dreams. You choked me. You threw me in the toilet.
Anaota ndoto za watoto wanalalamika, kumbe ni zile mimba alizowahi kutoa na akatupa chooni, hajawahi kuzitubia.
Their dreams of complaints. Is a
Ni zile mimba alizowahi kupachika wasichana na akazikataa, wale wasichana wakazitoa na hajawahi kuzijutia.
pregnancy they have miscarriage. They aborted pregnancies. The ladies became pregnant, they aborted.
Kwa hiyo ile mizimu huwa inaungana na zile damu, inaungana na wale watoto, zile mimba zilizotoka, kwa sababu tayari ni damu.
The ancestors joined together. They joined the spirits of the children
Alafu zinaanza kudai kizazi chako ambacho unataka kiishi, na zinapigania nafasi ya kwanza ya huyo mtoto ambaye yuko hai.
because of blood. They start asking for rights. They fight for the first position of the living child.
Kwa zinaanza kuleta mashambulizi, zinaleta magonjwa.
They bring attacks, they bring sickness.
Anasoma lakini haendi mbele. Kwa nini? Kwa sababu mizimu na miungu huwa inapatana na ile damu uliyowahi kutoa, na inasema tuingie chama kimoja, huyu ni wa kwetu.
Ancestors and gods. They agree that blood you aborted. Let's join the same group.
Sasa aka katoto kake ka kwanza anakotaka kaishi, kanaishije?
We join the firstborn. You are the firstborn to live.
Mbona wewe alikutupa? Na ile miungu inachukua nafasi ya ile damu, alafu inaanza kupigana na yule mzaliwa wako wa kwanza aliyopo.
How can the child live? The child takes that position. They strike the firstborn.
Unashangaa anasoma lakini haendi, hapati kazi, anaishia kwenye bangi, kwenye ulevi, haolewi, anaanza kuingia kwenye madawa ya kulevya.
Is there. They don't have a job. They end up in alcohol. They go into drug addiction.
Unajiuliza, mtoto wangu wa kwanza, mbona akiwa mtoto alikuwa ni mtoto msikivu, alikuwa ni mtoto mzuri, kitu gani kimempata?
That's the firstborn. My child was obedient, good child.
Kumbe ile damu uliyoitoa imeungana na miungu ya kwenu, alafu inakupiga vita uzao wako.
What has got the firstborn? The blood aborted has joined and they are striking the firstborn.
Amen.
Amen.
Inaanza kupigana, inapigana.
They start fighting. They start fighting.
Ndio maana ukifuatilia
That's how when you do follow up.
watoto wengi waliozaliwa, yani mama zao walibeba mimba kwenye umri mdogo na wakawazaa, alafu wakakataliwa.
Most children are born. Their mothers became pregnant very young. They bore the children, they got rejected.
Mara nyingi wale watoto huwa wanakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa nini?
Those children have big success.
Kwa sababu ndio mfungua mimba, ndio mfungua tumbo.
Why? They are the womb opener.
Kwa hiyo baraka zote za ukuu,
All the blessings of greatness,
baraka zote za ukubwa huwa anazibeba.
they come to them.
Yakobo anamwambia Ruben, wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu kwa ukuu umewazidi wote, lakini ulikinajisi kitanda cha baba yako tukakuondolea nafasi.
Jacob tells them, you are my firstborn. In greatness, you have overcome them.
Sasa wale watoto wengi waliozaliwa tuko kama yule mama, yule ndio mimba yake ya kwanza na ana umri ndio amemaliza la 7, yuko form 2, anajificha na mzaa mtoto anaendelea na shule.
You defile the bed of your father. The father pregnancy of that woman.
Mara nyingi wale watoto ambao huwa wanazaliwa kwanza huwa wako very bright kichwani.
Those children are born. They are very proud.
Cha pili huwa wanaenda mbali sana safari zao.
They go very far in their journey.
Ukiwa una macho ya rohoni, ukisikia kuna mtoto ametupwa, muokote, mlee, alafu utashangaa baada ya miaka fulani atakuwa nani.
When you have spiritual eyes, the child has been casted, save the child, raise the child. Be surprised after some years.
Ukisikia kuna mtoto alibebwa mimba, mama yake kamkataa, baba yake, mchukue, mlee. Kuna siku utashangaa kitakachokuja kutokea kwenye maisha yake.
Feel the child was rejected.
Kwa sababu mara nyingi huwa wamebeba hatima kubwa.
The business to open. They are carrying big destiny. Amen.
Haleluya. Atawafukuza kabisa.
It's just them completely.
Wangapi wako tayari kukombolewa kabisa kabisa leo?
I'm ready to be
Wangapi unaomba Mungu akomboe uzao wako na baraka zako kabisa kabisa mwanzo wa mwaka?
ask God to deliver your generation their blessings completely.
Uko tayari? Na kuombea kwa jina la Yesu.
Are you ready?
Kila damu inayoungana na miungu kupiga nafasi yako ya maendeleo na mafanikio ya watoto wako na uzao wako, tunaitia damu ya Yesu ikatakasa hiyo nafasi, alafu tunampiga huyo mizimu na maungu yake kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus. Every blood joined with God to fight your position, your success of your children. We call upon the blood of Jesus to sanctify that position and strike the ancestors and gods.
Mstari wa 4, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo mjakazi aliye katika nyumba ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Verse 4.
Umeona, watakufa.
They will die.
Kwa ndio maana unaona roho ya mauti, roho ya uharibifu inafanya kazi sana kwa watoto wa kwanza.
You see the spirit of death, spirit of destruction. It attacks firstborn a lot.
Yaani mtoto wa kwanza anashambuliwa magonjwa, akisoma uharibifu kwenye elimu yake, kazi inakuwa changamoto.
The firstborn is attacked with diseases. They start it's a lot of destruction. Christ destruction.
Roho ya uharibifu ndio roho ya mauti.
Spirit of destruction, spirit of death.
Mtoto amezaliwa vizuri, anasoma, alikuwa bright, anaenda darasa la 5 la 6, ghafla mtoto anaanza ku lose confidence, anaanza kuwa muoga.
Child was born, was very intelligent. One day in class 5, class 6, they lack confidence.
Mtoto ghafla anaogopa hata kusema nataka kwenda toilet, anaanza kujikojolea.
Becomes fearful.
Na unasema huyu mtoto mbona amebadilika?
They start bedwetting themselves.
Kumbe kuna roho ya uharibifu inayopambana na ile nafasi.
The spirit of destruction is fighting that possession.
Mtoto wangu mbona alikuwa bright? Mtoto wangu mbona alikuwa yuko much better? Nini kimetokea? Unashangaa mtoto anavyozidi kukua,
As the child keeps on growing,
anazidi kama kupungua, anakonda kila siku.
like it's reducing.
Unajiuliza huyu mtoto ana shida gani? Kumbe ile nafasi ndio inapambana naye.
That possession is fighting the child.
Asema ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambapo mfano wake haujakuwepo bado majira yoyote, wala hautakuwepo mfano wake tena kabisa.
Lakini katika wana wa Israeli, sema katika wana wa Israeli, sema katika wana wa Omega mwaka huu, sema katika wana wa Omega mwaka huu. Laiti ungejua ungeongea kwa sauti.
Say among the children of Omega.
Katika wana wa Omega mwaka huu,
Among the children of Omega this year.
hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya watu wala juu ya wanyama wao, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Ndivyo ilivyo mwaka huu.
That's how it will be this year.
Kutakuwa na vilio, ila sio msiba kwa watoto wa kanisa la Omega.
I'll be crying, but not funeral to the children of Omega.
Asema patakuwa na mikilio, vilio katika kila nyumba ya Misri ambaye haijapata kutokea, lakini kwenye nyumba ya wana wa Israeli hata mbwa hatatoa ulimi nje, ili mpate kujua kwamba Bwana ameitenga Misri na Waisraeli.
I'll be crying in every Egyptian house. But the house of the children of Israel, the dog go out of this dog also, so you may know that the Lord has put difference between Egypt and Israel.
Ndivyo ilivyo mwaka huu, wewe unaenda kufanya kazi yako ya kuombea mzaliwa wa kwanza.
That's what you are doing. This year, as you are going to pray for the firstborn.
Ndivyo ilivyo wewe ambaye unaamua kutoa mwezi wako wa kwanza kama malimbuko, kama mzaliwa wa kwanza.
This year, you have to give out.
Hapata kuwepo na kilio kwenye maisha yako.
There will be Christ in your life.
Nataka nikwambie, kwenye system ya maisha, ukitaka kuishi lazima utoe.
In life system. You want to live, you want to give.
Lazima ufanyeje?
You have to give.
Yaani kwenye system ya maisha ukitaka kuishi lazima upokee alafu utoe.
In life system. If you want to live, you must receive, then you give out.
Yaani lazima ule alafu utoe.
You have to eat and you give out.
Ukiwa unakula tu hautoi, unaenda kuchokonolewa hospitalini.
When you are eating, you have to go to the hospital for help.
Ndio system. Kama hautoi huwezi ishi.
If you are not,
Unapotoa sana
when you give out a lot, you receive a lot.
ndivyo utapokea sana, na unavyopokea sana utatoa sana.
When you receive a lot, you give a lot. To replace a lot with it.
Ndivyo ilivyo kwamba wana wa Israeli walipoamua kushughulikia nafasi ya wazaliwa wao wa kwanza, wao hawakupata kilio.
That's how it is. That the children of Israel, when they decided to do their firstborn possession, they not have price.
Waliumia kwa kutoa kondoo badala ya mtu. Hicho unachokitoa kama sadaka yako ya malimbuko ni sawa na kutoa kondoo badala angetolewa mtu.
They gave lamb instead of people. What you are giving in your first offering is like giving lamb than a person.
Amen.
Amen.
Sadaka yako au mshahara wako, wote tunasema mshahara wa mwezi wa kwanza wote ni sawa sawa na wana wa Israeli walipochukua kondoo wakachinja, wakapaka kwenye viimo vyao, badala wangetolewa watu, ikatolewa kondoo.
Your offering, your salary of January is the same as the children of Israel. When they took the lamb and slaughtered, applying on the top instead of people being sacrificed, they sacrificed lamb.
Kwa hicho unachokifanya ni kondoo badala ya watu.
What you are doing is a lamb instead of people.
Hautapata kilio mwaka mzima.
You are Christ,
Anasema yule mharibu, mharibu ni nani? Ni shetani.
the devourer is the devil.
Wakati unapambana naye na yeye anarudisha mashambulizi.
When you're fighting, he returns back the attacks.
Nataka nikwambie, mharibu yeyote mwaka huu aliyepanga kuharibu maisha yako hatafanikiwa kwa jina la Yesu.
I want to tell you. And devourer, they say, is planning to destroy your life. Want to be successful in the name of Jesus.
Mharibu yeyote ambaye amepanga kuharibu elimu za watoto wako, kuwashambulia uzao wako na baraka zako, mwaka huu hakuna mharibu atafanikiwa kwa jina la Yesu.
And devourer, planning to destroy your children's career, to attack your generation and your blessings. This year, no devourer will be successful in the name of Jesus.
Hakuna mharibu atafanikiwa kwa jina la Yesu.
No devourer will be successful in the name of Jesus.
Kila mharibu aliyepanga kuharibu maisha yako, aliyepanga kuharibu uchumi wako, aliyepanga kuharibu uzao wako, mwaka huu tunaachilia radi ya moto.
Every devourer who is planning to destroy your life, is planning to destroy your economy, to destroy your generation. This year, we will see lightning of fire.
Hataweza kuharibu kwa jina la Yesu.
We want to devour in the name of Jesus.
Hawezi kuharibu baraka zako kwa jina la Yesu.
They can't destroy your blessing in the name of Jesus.
Hawezi kuharibu mlango wako wa baraka kwa jina la Yesu.
They can't destroy the blessing in the name of Jesus.
Hawezi kuharibu mlango wako wa baraka kwa jina la Yesu.
They can't destroy your blessing in the name of Jesus.
Mwaka huu utatoka kabisa kabisa.
This year, your life completely.
Narudia tena, mwaka huu ni mwaka wa kutoka kabisa kabisa.
This year, say you're coming out completely.
Nasema nuru yako inaenda kuwaka kabisa kabisa.
Your light is going to shine completely.
Nuru yako inaenda kuachiliwa kabisa kabisa.
Your light is going to be released completely.
Nuru yako inaenda kuachiliwa kabisa kabisa.
Your light is going to be released completely.
Mwambie jirani yako, haturudi nyuma.
Tell your neighbor we are not turning back.
Haturudishwi tena.
We are not going back.
Tutaenda kabisa kabisa.
We are living completely.
Amen.
Amen.
Wangapi unanielewa mpaka hapo?
Amen. Understanding up.
Angalia kitabu cha Waebrania, habari ya imani ya Musa.
Look at the book of Hebrews.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 28.
Hebrews chapter 11, verse 28.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema, kwa imani akaifanya Pasaka
Kwa imani akaifanya Pasaka
na kule kunyunyiza damu,
na kule kunyunyiza damu. Nataka ninyunyize damu kwenye malango yote ya baraka zako mwaka huu.
Sprinkle the blood on all the gates of your blessing.
Malango yako yote ya baraka mwaka huu nanyunyiza damu ya Yesu.
All the gates of blessings, I release the blood of Jesus.
Malango yako yote ya kuingizia uchumi kwenye maisha yako nanyunyiza damu ya Yesu.
All your gates of blessings, I sprinkle the blood of Jesus.
ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa
Yule mwenye kuangamiza, kuna spirit of destroyer
kwanza.
The spirit of
ya mwaka.
Kwenye kila eneo la uchumi, la biashara, la kazi, la wokovu, la watoto, la elimu, la promotion.
Destruction to you. In every area of economic business, of salvation of children, of career, of promotion.
Kila mwaka huwa anazalishwa mharibu mpya.
Every year.
Ndio maana wengine wanakushangaa, mbona wewe umefanya mambo makubwa kwa mwaka mmoja, lakini unaofanya nao kazi mshahara ni mmoja, mshahara ule ule, wote tunalipwa per diem ile ile, lakini wenzako hawajafanya chochote cha maana.
Amen. You get surprised. You have done big things in 1 year. You are the same salary. We all get paid. You feel oppressed. They have done nothing.
Lakini wewe ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili umeshafanya mambo mengi ya maana.
But within 1 year, second year, you have done many things of value.
Kwa nini? Kwa sababu wewe umefidiwa.
You have been compensated.
Mwaka huu hakuna kinachoenda kuharibika kwa jina la Yesu.
This year, nothing is going to be destroyed in the name of Jesus.
Rudia tena kitabu cha Waebrania sura ile ya 11.
Waebrania sura 11 mstari wa 28, Biblia inasema, kwa imani akaifanya Pasaka
Ndio. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu.
na kule kunyunyiza damu
Nataka ninyunyize damu kwenye kila marango ya baraka zako mwaka huu.
I want to sprinkle blood in every door of your blessing.
Nataka ninyunyize damu ya Yesu kwenye kila marango ya baraka zako mwaka huu.
I want to sprinkle the blood of Jesus every gate of your blessing.
Nataka ninyunyize damu kwenye kila malango ya baraka zako mwaka huu.
I want to sprinkle the blood on every gate of your blessing.
Na kule kunyunyiza damu,
And the sprinkling of the blood.
ili yule mwenye kuangamiza
ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Akasema kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu.
By faith, she kept the Passover and the sprinkling of blood,
Kunyunyiza nini? Damu. Ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asifanyeje?
so the destroyer, so the firstborn won't touch them.
Asiwaguse. Mwenye kuangamiza, kuna mapepo yametumwa kuangamiza familia yako, kuangamiza baraka zako za mwaka mzima.
There are demons that have been sent to destroy. Destroy your blessings.
Hakuna mwangamizi